Wakati msimu ukiwa unaelekea kuanza, kikosi cha Young Africans kimeendelea kujipanga kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika utaratibu uliofuata. Siku ya jana nimeona wachezaji wa kikosi cha Young Africans wakiwa wanaenda mazoezini. Wachezaji wote ambao ni Master Prince Dube, Pacome Zouzoua, Shadrack Boka, Mede Mede nimemwona pia. Lakini pia nimemuona Faridi Musa Mariki ambaye ameendelea kusalia pale, Israel Patrick Mwenda ambaye yuko pale, Shomari Kibwana na yeye pia nimemuona vizuri sana, Andy Boyeli striker la mwaka wa mbele linajiita hivyo, Lassine Kouma, Celestin Ecua, lakini pia nimemuona Chikola Abutwalib Issa Msheri, Bara Musa Conte, Bakari Nondo Mwamnyeto, Aziz Andabwile Mwambanaswa, Djigui Diarra. Wote hao ni wachezaji ambao nimewaona kwenye clip ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa Young Africans. Lakini hiyo sio story. Story ni nimemuona wajumbe wa kamati tendaji Saif Gulamali, Rogers Gumbo, Yanga Makamba. Wote hao walikuwa sehemu ya wale ambao walifuatilia mazoezi ya kikosi cha Young Africans na kujitazamia wenyewe. Je, Young Africans wako bora kwa kiasi gani? Lakini pia nilimuona rais wa kikosi Young Africans Engineer Said pamoja na makamu wake Arafat Haji, pia na wao walikuwa pale Avic Town kuhakikisha kwamba wanaiangalia timu yao imekuwa bora kwa kiasi gani, lakini ina mapungufu yapi. Mpaka sasa taarifa zinanieleza kwamba Young Africans hawataongeza mchezaji mwingine yoyote kwenye dirisha hili, kwamba tayari wameshamaliza usajili. So kilichobaki sasa hapa ni wao kuendelea kujifua ili kuona kama msimu ujao wanatetea kila kitu ambacho waliweza kukibeba. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment na utakuwa umefanya jambo zuri sana. Mimi naitwa Almanchus Boniface Kanyasi, nikaona nikufahamishe hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Asante and bye bye.